Ikigoma harakeye tena harakeye cyane.
Hapa nilipo ni zaidi ya kilomita 2000 kutoka Dar es Salaam. Ninamaanisha mwisho wa reli Kigoma. Kile ambacho kinatafutwa kuokoa kile kilichopotea ndicho kimetuleta mahali hapa, kuangusha ngome za ibilisi katika mkoa huu ili kuleta ukombozi. Ujio huu umetua mahali hapa mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha utumwa kwenye maisha ya watu unakomeshwa. Utumwa huo unakomeshwa kwa namna gani? Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira amekuja mahali hapa Kigoma ili kuweza kuokoa kile kilichopotea, na hasa ni wewe ambaye unatufuatilia kwa sasa. Ashukuriwe Mungu kwa kumchagua mtumishi wake Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira kwa ajili ya kusababisha ulimwengu wote unakuja kwa Yesu. Ardhi hii ya Kigoma inaenda kuokolewa, inaenda kukombolewa, inaenda kuondolewa kunako fedheha. Watu wanaenda kutolewa kwenye maumivu na mateso. Yesu Kristo alitumwa duniani ili kuja kuokoa na kutafuta kilichopotea, na wa kwanza ni wewe. Ndivyo Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira anakuja hapa Kigoma kutafuta kile kilichopotea, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha utumwa unakomeshwa na ustawi unatokea katika ardhi hii ya Kigoma. Lengo kubwa la haya yote ni kuhakikisha ulimwengu wote tunaupeleka kwa Yesu, ukiwemo na wewe ambaye unatutazama sasa kupitia Trinity TV pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho, tutakujuza mengi.